Savior say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all.
Juu ya pepo wachafu wawatoe na kuposa magonjwa yote na ushafu na udhaifu wa kila aina. Na majina ya hao mitume 12 ni haya. Wa kwanza Simon aliyeitwa Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo, na Yohana nduguye, Filipo na Bartholomayo, Tomaso na Mathayo mtosha ushuru, Yakobo wa Alfayo na Thadayo. Nne inasema Simon Mkananayo ya Yuda, na Yuda Iskarioti, na ndiye mwenye kumsaliti. Ehe. Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. 6. Afadhali shikeni njia kuwaendea Yakobo walipotea wa nyuma ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takazeni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni. Bwana asifiwe sana. Sasa mnaweza kuniangalia hapa, tunaona kuna kazi ya mitume. Hebu nione mitume hapa ni wangapi? Nimeenda meshiri. Si mtume ni apostle wewe. Haya, wacha nione mitume hapa. Mtume ni mtu wote ameokoka, Mkristo. Wacha nione mitume, kanisa la Yesu ile. Bwana asifiwe sana. Hao ndio mitume, maana tumetumwa ili twende tukahubiri Injili. Ambia jirani yako, tumeitwa na Mungu tutangaze na tuhubiri Injili. Bwana asifiwe sana. Walitumwa na Kristo Yesu, na wakati walitumwa na Kristo Yesu, alifahamu ya kwamba huko kwenye wanaenda watakutana na mapepo, huko kwenye wataenda watakutana na watu wamefungwa, watakutana na waganga, watakutana na watu walio na roho chafu. Amen. Lakini yeye aliwatuma, Biblia huwa inasema kwamba aliwatuma wawili wawili waende wakatangaze. Na kutangaza kwao ilikuwa sio kubembeleza, ilikuwa kwenda kwa sababu naenda kunyang'anya shetani wale watu ameshukua. Tunaendaga kumwambia ashiria huyu, huyu ni wa Mungu. Amen. Na wakati huo watu wengi watakuwa wengine hawakutaki. Sasa ni vyema kuwa hodari na kuwa mwenye mjasiri na kuwa mwenye mtu ako na authority. Ukiwa na authority ya kutoka kwa Mungu hautaogopa, maana ukiogopa mapepo itakutana na wewe. Ukiogopa waabudu sanamu watakutana na wewe. Devil worshiper watakutafuta. Hivyo basi wakaondoka na wakachaguliwa wote 12.
Na njia ilikuwa kwenda kuhubiria watu. Neno langu linasema ni kwamba ni kwenda kupigana na shetani ili aashirie wale ambao ameweka captive, wale ambao amenasa. That's why injili haitakagi kupembeleza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Injili inafaa kuhubiriwa na mtu. Jambo la kwanza, najua ameokoka, amesamehewa dhambi. La pili, ana nguvu za Mungu, amejazwa na Roho Mtakatifu. Maana yake ana uwezo ya kukabiliana na maroho za kila aina. Sasa ukiona mtu imefika wakati wa injili anaenda nyumbani, afaa kuombewa sana. Sababu gani? Umetorokea pale watu wasikuone, mapepo inakuta mtu nyumbani. Ni vyema kusemaga ukweli, inafuataga mtu. Nakuta mtu ni mgonjwa, unakuta mtoto ni mgonjwa, unakuta kazi umefutwa, unakuta mambo imeanza kuharibika. Ulitorokea mahali kulikuwa watu wengi, mungepigana mkiwa wengi, ukasema utoroke, na wakati umetoroka mapepo inanshuaga, ule ametoka kwa zizi, ule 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 ameenda. Oh, huyu ameenda. Anafuataga hivi, anafuata kwenye umeenda. Inafaa ujasiri itiliwe maanani. Hapa Biblia imetuambia kwamba Yesu aliwaagiza waambie, na wakati mtakuwa mnahubiri, mnasema ufalme wa mbinguni umekaribia. Si tumeambiwa hivyo? Haleluya. Ufalme, rudia, ufalme wa mbinguni umekaribia. Siseme mambo mengi pale yako na vile unajua na vile ulienda Bible school. Wachana hiyo maneno. Mapepo haijui mambo ya Bible school. Haijui kanisa lenu ni gani. Haijui wewe ni uko na kiti gani kanisani. Inajuaga Yesu anarudi. Natoka uende, ashiria. Hiyo ndio lugha ya mapepo. Inajuaga ashiria huyu kwa jina la Yesu. Yesu wakati alikuwa anahubiri, alikuwa anasema chukua godoro, tembea. Hakuwa na wakati wa kuuliza ulifungwa na nani. Hakuwa na wakati wa kuuliza nini ilifanyika. Mwingine alikuwa amefungwa na minyororo, anaambiwa minyororo ikatike, na inakatika. Kiangalia mtu kama Petro wakati walikuwa korokoroni, hakuna kupembelezana. Mungu anatumana malaika wanaenda kwa haraka na hakuna kuongea. Ulifungwa kwa nini Petro? Kuna shida gani? Mumeongea na mkubwa. Wachana hiyo maneno yote. Ni minyororo inakatwa once sure. Alafu wale watu wa Mungu wanaona wako free na anaondoka. Na wakiondoka wanaenda kuhubiri. That's why tunafaa ti maũndũ maingĩ tiri no hote gwĩka ona niĩ nĩ njugaga ona niĩ nĩ tena hiyo mambo yote. Tunataka mtu aliye na nguvu rohoni, nguvu za Mungu, na kusema enough is enough. Maroho haitanigandamiza tena, na mimi ninaondoka kufukuza yale mapepo inasumbua watu. Hapa tumeambiwa na dada wetu Mama Shiro ati wakati tunaenda pale kuhubiri, tunaenda kufukua katika ile makaburi ambao watu wengi wamezikwa pale kupitia pombe, kupitia usherati, kupitia uzinzi na ukahaba na ushawi na nini ingine. Amen. Yaani watu wengi wamefungwa, na wakati wamefungwa, ni nani anangojewa kuwahubiria? Ni sisi ambao ni Wakristo.
Ni sisi ambao tumeitwa. Maana wakati Yesu aliitana, si yeye atafanya hiyo kazi tena. Haleluya. Ni sisi ambao tumeokoka. Kila mtu akirwa thiĩ injili ukona agĩkururia ũguo, ajuagi ameitwa, ameitwa, ajuagi ameitwa. Wakati atajua ameitwa, asikie kuna mahali kuna injili, atakuwa akiwakawaka moto, inaendwa lini aende. Haleluya! Maana anajua ameitwa kwenda kupeleka injili, sio kukaaga tu kanisani na kupanga mipango. David tutanunua ngapi? Au ni maundu ma dini. Lakini kazi ya Yesu, enendeni kote na mkahubiri injili. Bwana Yesu asifiwe. Nifungie mkono kama unanielewa. Wakati unaona mtu anakubali mambo ya injili, huyo ni mtume. Haleluya. Na mtu anajihubiria mahali amekaa, na wale wananitazama labda wanasema na mimi ni Heroda pastor. Kuna Heroda mwenye hajaokoka. Heroda ameokoka na hata yeye ameitwa kuhubiri injili. Najua si watu wote wanakuwa na kipawa moja, basi anafaa kuwa pale. Kama hawezi hubiri, asemage mahali ali ako amen. Mahali amesimama asemage aje? Kuga aria mahunjagia evangelist nio mahunjagia. Nani alisema? Yesu alikuwa evangelist. Haleluya. Haleluya. Neno ni mitume akawaita. 10 na ngapi? Jiitage wewe ni wangapi? Wewe ni mtume namba ngapi? Na wakati mnaondoka, endeni mkihubiri, tubuni, maana ufalme wa Mungu unafanya nini? Inakaribia. Hata tukienda nje tutasema tu hivi, tutubu, watu watubu, maana ufalme wa Mungu unafanya nini? Inakaribia. Sasa mitume, hata akiwa mwanayuthi ni mtume. Amen. Hata akiwa mzee ni nani? Amoja okerie na hinya na thauti nyingi. Haya, akiwa kijana ni? Akiwa msichana ni nani? Na akiwa mzee je? Na akiwa mama? Na kanisa liko na mitume ambao waliambiwa enendeni. Hii ni kitchen tu, mahali ya kupikiwa. Tupikiwe, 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 tupikiwe. Mtu akiiva si kwanza kuangaliaga makosa. Hizi bao ziliwekwa aje? Sasa kama umeiva, tupeleke injili nje. Si mahali ya kuangalia tikinanda hiyo haipigwi vizuri. Wewe umeiva. Ukiona mtu ameanza kuona shida, makosa pale, na ile rangi si nzuri, na ile simiti ilikuwa ya kampuni gani, huyo mtu ameiva, apeleke injili nje. Inafaa kupikwa. Na kwa sababu hajaipika, ndio sababu nasema kimeo ndina hea biũ. Unajua wakati wetu tulikuwa tunashika ugali. Ndugu yangu alikuwa ananionyesha mambo. Natoa kadogo tu hivi. Na kafirafira kana kafirafira hivi. Kaogesha ukuta pa. Na kakikataa kujishikilia, ujue kama hii ugali imeiva. Lakini ukiona kamemandika pa, ujue haijai. Ukiona hata kanisani mtu akukosoa kosoa anavaa kupeleka injili. Pigia Bwana Yesu makofi mengi. Hebu muulize ni wewe. Vile amekuangalia umejijulia wewe mwenyewe. Maitho maria agũikia nĩ wamenya nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Na injili itahubiriwa kote duniani. Ni akina nani watahubiri? Ni mimi. Ate ni nani? Ni mimi na wewe. Kwa hivyo jifunge mshipi vizuri ta Yohana, kama Yohana akiwa nyikani, jifunge vizuri, twende tukihubiri, twende tukiongea na kutangaza. Amen. Na nyinyi kuwaombea nyinyi ni ili tupate nguvu kwa pamoja, twende kama jeshi. Amen. Tukitembea tunatembea kama si pale peke yake, ni kuanzia leo katika jina la Yesu. Na hii mwaka ikiisha utakuja kuniambia, pastor, ulisema aje? Amen. Biblia inasema tutakanyanga nge na nyoka. Haleluya.
Lakini ni baada ya kujazwa nguvu za Mungu, si kuokoka peke yake. Si kuokoka peke yake. We ni mraitondreuga ikohonoka peke yake. Ni lazima uwe na kitu ndani ya ndio kanyange nge, na utaikanyaga kupitia nini? Si kuokoka peke yake, kupitia authority ulio nayo ya kiroho ya ndani. Hiyo ndio utaweza kukanyanga nge na nyoka. Haitaweza fanya nini? Haleluya. Wale walio na mamlaka ya rohoni wataambia mlima uiondoke, na itaondoka ikaanguka baharini. Praise the Lord. Hallelujah. Kwĩ hĩndĩ ya itherũ na kahĩndĩ, wakati imefika tuanze kutangaza, enyi maroho mumetugandamiza nyumbani, enyi maroho mumetutesa katika kazi zetu, enyi maroho mumesubua watoto wetu, enyi maroho mumenifinyilia mpaka ningekuwa nimeendelea mbele. Haleluya. Wakati wa kutangaza utaragitangaza. Wakati wa kufanya nini? Wa kutangaza imevi. Eti enyi maroho na masauti mumekuwa mkisema ya kwamba sitaendelea mbele, inaves nitasonga mbele. Aidha maroho ikubali isikubali. Haleluya. Aidha wapange kamokoji vile hatutaendelea, tunaendelea mbele. Haleluya. Ni kusonga, tutasonga, wapange wasipange, maana minyororo yote imekatika. Haleluya. Hatutafungwa tena, ni kusonga, tutasonga. Zile baraka zetu tuliahidiwa na Bwana before this year end, lazima tutaipokea katika jina la Yesu. Ũrĩa Ngai akwĩrĩire rĩ, mwaka ũtanathira no nginya ũke ahingie. Haleluya. Nĩ tondũ we ndahenanagia, we oiga nĩ oiga, na ndericũkagwo. Na ndaana Pastor Dominic anaweza badilika, lakini Mungu hawezi kubadilika. Haleluya. Wakati imefika tutabiria mwaka ikiisha ya kwamba tutapokea, na zile nguvu za Mungu ziliondoka ndani yangu, ni lazima niweze kuzipokea, ninyakue kwenye zilienda katika jina la Yesu. Na kupitia Injili ni lazima nitasimama, kuna ujasiri nitaongezewa. Haleluya. Ngai oiga ni oiga. Haleluya. Na hakuna kupingwa ama kuzuiliwa. Tiga kwĩneanaga kwĩngoma. Rĩu ndarigwo ũrĩa ngwĩka. Wewe warigwo ũrĩa ũgwĩka. Guo ũhike na gũkũ ũguo ũtegũkua. Biblia inasema pinga shetani atakutoroka. Amen. Kufanya nini? Kumpinga. Na ni yeye atatoroka, si wewe utatoroka. Sio sisi tunafaa kutoroka, ni yeye atatoroka. Unamwambia ashiria baraka zangu. Ukimwambia aashirie, anaashiria. Ti kwaria mwaragia na ngoma. Rĩu shaitani ũnjũragia kĩ? Anakwambia ni shaitani rĩu ũnjũragia kĩ? Nĩkĩ ndekire? Ũhinyagĩrĩrio ũũ nĩkĩ? Ti kwaria mũraria, ni kumwambia ashiria familia yangu. Amen. Ashiria biashara yangu. Ashiria mwito wangu. Maana tutahubiri kote. Amen. Tutahubiri kote. Ambia jirani yako wakati imefika wa kuhubiri Injili. Lakini waliambiwa wasiende kuhubiri kwanza mpaka watoe mamlaka wapi? Yerusalemu. Watoe mamlaka wapi? Maana hawezi enda kuhubiri bila kutu. Na niko hapa ninawatuma kuanzia leo tuondoke tuhubiri Injili. Pale ninaenda tu kurugulia kama president vile nachukua barabara, anachukua bendera anafanya hivi. Kuanzia leo wacha watu waanze kupata ile moto ya kuhubiri ukiwa sokoni, ukiwa barabarani, ukiwa kwa nyumba, unahubiri. Haleluya! Na unasonga bila kuogopa. Na ile maroho inavinyaga watu eti wanakuweka uoga usiendelee. Siku ya leo natangaza inaondoka.
Simama tu declare, simama tu declare, simama tu declare, simama tu declare in Jesus. Tarugama na tawi na ujasiri ta thigari. Thigari tika kahora mushinga unyitagwo haraka pa, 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 na inasimama haraka tu declare. Kwa sababu gani? Kuna mambo unajua imekuwa ikikutesa, lakini kutoka sasa ndio nini ndirakwira, no mundu ni ahingagĩrio. Mtu huwa anatimiziwa akifanya nini? Akikubali. Sio kusikia tu, sio kusikia peke yake, lakini kusikia na kufaa, unakuwa na imani. Amen. Na mtu akiwa na imani, kutoka hapo mambo inaanza kufanyika. Lakini ukiwa huna imani, unaitikia tu, inapita tu kama maji. Amen. Nafikisha hapo. Lakini unafaa kuweka kitu kingine ndani yako. By the way, si ni mimi naambiwa ama Mungu ametumana kwangu. Usione ni sisi tunaambiwa, it is me. Mimi ndio ninaambiwa niongeze imani. Hata kama ni kaimani kadogo, utaambia mlima ambaye inakufuata, ile mlima uko nayo kwako na wewe na maisha yako. Amen. Utaiambia leo iondoke na itaondoka. Hebu fanya mkono wako hivi. Hebu inua kabisa nione. Hiyo mkono yako imebeba utajiri mkubwa sana. Imebeba nini? Sema hii mkono yangu. Sema hii mikono yangu. Ninaitabiria baraka za Mungu. Na mikono yangu itapokea baraka zangu. Hii mwaka haitapita, nitapokea baraka zangu. Ewe Yesu, unisikie. Amen. Tuinue tena na tena. Bwana, ninatangaza maisha yangu haitapingwa, haitazuiliwa na sitafuatwa tena na maroho ya ukoo, ya marafiki, katika jina la Yesu. Na siku ya leo minyororo yote ikatike katika maisha yangu. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, I declare. Shangilia Bwana kwa makofi mengi. Haleluya. Dakika moja nataka sasa tuombe, uende mbele za Bwana, uanze kujiombea kuanzia sasa. Na ndukahura wahoete Sunday. Siku ya leo kuna mabadiliko. Jambo jipya inafanyika. Tuinue mikono mbele za Bwana. As we are singing this song, the blood of Jesus. Ni vyema kila mtu asikie nitazama. Usiwe na shughuli zingine, kutoka nje, kuingia nini nini. Tuwe wa nini? Tuwe katika hapa ndani, tuwe tumeingiana na Roho Mtakatifu. Usikie kabisa kuna jambo litafanyika katika maisha yako. Tuinue mikono tukiimba hii wimbo, kisha baadaye kila mtu ataweza kujipeleka mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. Thank you Lord. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafi
Kabisa
damu ya itasafisha kila jambo.
ya Yesu,
Damu ya Yesu, taja hiyo damu, damu ya Yesu usafi.
damu ya Yesu, ya Yesu usafisha kabisa.